Karibu sana mpenzi mtazamaji, siku ya leo tunaangalia kukoroma, tutaangalia sababu zake, matibabu yake, na nini cha kufanya, lakini pia tutaangalia matarajio yetu baada ya matibabu ni yapi. Karibu uwe nasi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Utakuwa nami Dr. Mniko. Karibu. Kukoroma ni hali ya kupumua kwa nguvu au kutoa sauti kubwa yenye mkwaruzo ukiwa usingizini. Watu wanakoroma, wanatoa sauti yenye mitetemo, mikwaruzo na kelele wakati wa kupumua wakiwa usingizini. Kukoroma ni hali ya kawaida kwa watu wazima na mara nyingi sio ishara ya ugonjwa. Kukoroma ni tatizo linalotambulika kwenye jamii yetu ya watu wengi. Watu wanaolala kitanda kimoja na mtu anayekoroma wanapata shida sana kupata usingizi. Unapokuwa umelala, misuli ya koo inakuwa inalegea. Sasa ulimi ule unakuwa unarudi nyuma na koo linakuwa linapungua upana na kulegea. Unapovuta pumzi ndani, kuta zile za koo zinatetema na kusababisha sauti ya kukoroma. Sasa kadri kipenyo cha koo kinavyopungua ndivyo na sauti ya kukoroma inavyoongezeka. Wakati mwingine kuta za koo zinaweza kuangukia ndani na kuziba kabisa. Watu wenye tatizo hili wanalifahamu kama sleep apnea. Ni tatizo hatari linalohitaji matibabu. Mtu mwenye tatizo hili anaacha kabisa kupumua kwa sekunde zaidi ya 10 akiwa usingizini. Baada ya kipindi cha kuacha kupumua kupita, mgonjwa anatweta na kutoa mkoromo mkubwa kwa ghafla, kisha anaanza kupumua tena na kuendelea kukoroma. Hii inaweza kutokea mara nyingi wakati wa usiku, na mtu ambaye amelala naye ndio mara nyingi atajua, yeye anaweza asijue. Lakini ukweli ni kwamba watu wengi ambao wanakoroma sababu zao hazijulikani, na mara nyingi huwa sio tatizo ambalo linaleta shida sana. Sababu zinatofautiana. Baadhi ya sababu zinazoweza kusababisha mtu akaanza kukoroma ni uzee. Uzee unasababisha misuli ya koo kulegea, hii inasababisha mtu anakoroma. Unene pia, unapokuwa mnene, tishu kwenye shingo zinakuwa zimeongezeka na kubana ile njia ya hewa, na anapolala sasa zinapolegea zinaongeza uwezekano wa kunani. Kuziba kwa pua kuna kusababishwa na mafua, hasa kama yatadumu kwa muda mrefu. Matatizo ya muundo wa mfumo wa mdomo pamoja na kidakatongo na mafindofindo na nyama za pua zile kuvimba ulimi, zote zinaweza kusababisha ukaanza kukoroma. Matumizi ya dawa za usingizi pia au kunywa pombe wakati wa kulala kunaweza kusababisha pia kulegea kwa misuli ya koo na kusababisha ukaanza kukoroma. Lakini pia namna mtu anavyolala kama vile kulalia mgongo kunaweza kusababisha kukoroma kwa baadhi ya watu. Lakini pia wakati wa ujauzito kina mama wengi wanakuwa wanakoroma pia. Kujua ni wakati gani uende kumwona daktari huwa ni swali la msingi. Kukoroma ni hali inayowapata watu wengi kwenye jamii yetu na ni ya kawaida, haina madhara makubwa sana. Ila ukiona dalili hizi hapa ni muhimu ukaenda kuona daktari ufanyie uchunguzi. Kwa mfano, kama unapata vipindi ambavyo unaacha kabisa kupumua ukiwa usingizini, mtu anayelala naye chumbani mara nyingi ndio atakaye kuambia, maana kuna uwezekano mkubwa wewe mwenyewe usigundue kwamba una shida hii. Unaacha kupumua, ukiacha kupumua kunaweza kusababisha kwamba ubongo wako ukawa unakosa oksijeni kwa vipindi fulani, na hii inaweza kukusababishia matatizo baadaye. Kama unasinzia sinzia sana mchana, ina maana usiku haupumziki vizuri. Ukiamka asubuhi unakuta kwamba kichwa kinakuuma sana, au unaamka asubuhi ukiwa umechoka sana, unajihisi kama vile hujapumzika japokuwa umelala muda mrefu, au unashtuka shtuka sana usiku, unahisi kama umechanganyikiwa au unajihisi kama kutojitambua. Hiyo inaweza kuwa ni sababu nzuri kama unakoroma kwenda kuonana na daktari ili aweze kukusaidia kufanya utambuzi. Watu wanaokoroma mara nyingi hawatambui kwamba wanakoroma. Kwa hiyo wanategemea watu wa karibu yao kuambia kwamba wana hilo tatizo. Kama umewahi kuambiwa kuwa unakoroma au unasumbua watu kwa sababu ya kukoroma au una dalili kama zilizotaja hapo juu, ni vizuri kumuona daktari. Ukifika kwa daktari atakuuliza maswali kadhaa ili kutathmini tatizo lako na ukubwa wa tatizo lako, kisha atafanya uchunguzi wa mwili hasa koo na kinywa na shingo, na atakusaidia kufanya maamuzi mazuri. Watu wanaokoroma kidogo tu au kwa mara chache wanaamka asubuhi wakiwa safi bila uchovu na wanafanya kazi zao bila matatizo wakati wa mchana. Wanaweza kujaribu mambo yafuatayo nyumbani kabla ya kwenda kuonana na daktari kwanza. Ni vizuri kuepuka kunywa pombe kwa angalau masaa 4 au kula vyakula ambavyo ni vizito sana masaa 3 kabla ya kulala. Ni vizuri pia kuepuka kutumia vitu vingine vya kulevya, kwa mfano dawa za kulala hivi za kusaidia kulala. Lakini pia usilale chali, usilalie mgongo namaanisha. Kama unaweza lala upande. Madaktari wengine wanapendekeza ushonee kitenesi kwenye mgongo. Unashonea kitenesi kwenye nguo yako kwenye mgongo ili ukijaribu kulala chali ujisikie vibaya. Hii itakusaidia kukukumbusha kwamba usilalie mgongo, na baada ya muda utakuta kwamba mwili wako unazoea na utakuwa unalalia upande muda wote. Unashonea kitenesi kwenye Ili unapolala hivi unajisikia vibaya, unarudi vizuri. Lakini pia punguza uzito, na kama uzito wako ni mkubwa ni vizuri kupunguza uzito. Sasa kwa watu ambao hali yao ya kukoroma ni mbaya sana, matibabu yao yanategemea matokeo ya uchunguzi wa daktari. Anaweza kupendekeza ufanyiwe upasuaji, hasa sehemu ya nyuma ya koo au sehemu ya juu ya kinywa au pua kama itahitajika, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na zile nyama zikiondolewa wanajikuta wanaendelea vizuri kabisa. Anaweza pia kupendekeza kutumia kifaa kinachosaidia njia yako ya hewa isizibe unapokuwa usingizini, kinachoitwa CPAP, Continuous Positive Airway Pressure Appliance. Hiki ni kifaa chenye barakoa ambayo unavaa usoni kabla ya kulala. Kifaa hiki kinapuliza hewa kwenda ndani ya koo ili kuzuia koo isizibe. Hii ndiyo njia inayotumika kutibu watu wenye tatizo la kuacha kupumua usingizini. Unakuta mtu akitaka kulala ni lazima avae hii mashine ambayo inasaidia njia yake ya hewa ibaki wazi, isije ikaziba na akashindwa kupumua. Kama umetambuliwa kuwa na tatizo hili, ni muhimu kutibiwa, la sivyo mfumo wako wa maisha na kazi zako wakati wa mchana zinaweza kuvurugika kabisa. Kwa hiyo nenda kapate matibabu, la sivyo utakuwa unajihisi umechoka sana, na baada ya muda utaanza kupata matatizo ya ubongo.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.